Kwa nini wasanii wakitoka nyumbani kule wanakuja hapa Marekani wanakuja kukaa kimya zaidi sana?
Kwa sababu ni nchi ya ugeni, umetoka kule, una kitanda, una kiato, na hata ukivaa kile kiato pale unajua hakiwezi kukutosheleza, na ukaangalia wenzako akawa wako hivi, labda mazingira inakuomba kwanza ujizatiti. Nadhani tunafanya kazi za kawaida, so zinakuomba pia ujipambanie mwenyewe, ununue usafiri huku, itakuomba uzingatie sana na ubanie sana hela kwa kutaka kufanya jambo fulani. Hiyo ni moja kati ya
My God. My God. What is going on?
Ni 42101 The Golden Voice Kaka Jambazi on air. Kama unavyoniona hapa nipo na ndugu zangu hapa Gapo TV pamoja na Drama TV. Tupo na msanii wetu ambaye tunakuja kumuuliza maswali machache kuhusiana na mambo na shughuli ambayo inaendelea hapa, shughuli ya Gaspar Boy Random City. Kama mnavyoona ameposti track list na mmoja kati ya wasanii ambao wako hapa ni Emoda Papa. So ni aje bra?
Ya, safi.
Luka.
Ya mzuka ndio.
Mbona kama umepoa sana na sauti inatoka kwa uchache sana, vipi?
Naam, na sauti ikatoka baadaye, so unajua tupo kwenye shughuli hapa, so lazima ya.
Ndugu yangu wewe, unaona sound labda kama umeachika chika hivi, na wakati tunaona kama unavyojua ni Valentine.
Mimi na mapenzi wapi na wapi, lakini mapenzi wapi na wapi kakangu.
So ulivyoona Gaspar Boy amekuja na Random City, alianza kupromote kwamba kuna EP yake ambayo inakuja. Kama msanii ambaye anafanya vizuri kwa kipindi hiki, so kwako ulijisikiaje kuona msanii wetu anakuja na EP kama hivi?
Ni faraja na ni hatua kubwa, ni hatua mfano kwa wasanii wengine. I mean like wasanii natakiwa tujifunze jambo kwa kila hatua, kila hatua dua kwanza. Yeah, na aliamua kukifanya hichi, nadhani hajaamua peke yake na ni baraka pia, I mean, kwa sababu mimi mmoja nimekuwa kwenye game kitambo na sijawahi. Lakini natakiwa tu appreciate kile kitu ambacho mwenzetu anaenda kukianza kwa, I mean, anachoenda kukitenda. Ni sijui sasa niseme Kiswahili gani hapo.
Yeah, hiyo iko fresh hiyo. So na ameachia track list, nafikiri umeona track list ya Gaspar Boy.
Yeah.
Ana ngoma tano ambazo anakwenda kutoa na bonus ya ngoma moja. Tulitarajia labda kumuona Papa la Mapapa labda mle ndani, labda wakucheki nini washikaji.
Hamna, ya huyu ni mdogo wangu tu, familia mbona wadogo zangu hao, alafu tunaongeaga sana, so yeah.
Ya, kama Kaka Jambazi TV alivyosema kuhusu tracklist ya Gaspar Boy ni kwamba ameona Gaspar Boy ameachia track zake kwenye Instagram yake, lakini hajaona jina lako Emoda kwenye tracklist ile. Unaweza kuambiaje sisi watangazaji ama watazamaji ambao wanakutazama?
Kama nilivyosema, kwanza Gaspar ni mdogo wangu, I mean, tunaongeaga sana na watu wote ambao wanafanya kazi, I mean, na kila msanii tunaongea. I mean, kama hamjaniona, ina maana si ni track list, ameachia track list, I mean, ndo kazi zilikuwepo. So kila kazi lazima ni zinaweza zikawa kazi nyingine tukafanya, ndio ni msanii na anafanya vizuri, so appreciate that.
Ya, lakini tukiachana hivyo pia tungetaka kwanza kutamani kujua Emoda kama Emoda anajiandaa kuhusu EP ya Gaspar Boy.
Hapa ni kwenye shughuli, shughuli lazima uwashe moto, so niko vizuri short na jamini, then niko vizuri, so nakuja kumsupport mdogo wangu, na lazima pia na mimi niwe na jambo ambalo naweza nikawa nalo kama la mchango au la ziada, kama vile performance zangu ni moja kwanza kati ya support ambazo nakuja kumpa na kuangalia pia kitu anachokifanya, kwa sababu ni mfano bora.
Yes. Na vipi leo tutegemee labda soon na wewe utakuja kufanya kitu kama na hiki ambacho Gaspar Boy amefanya ama vipi mwanangu?
Mwanzo ndo mgumu. Kipindi unamwona mwenzako hapo, tulimuona Bin Justin katoa EP, imetupa moyo kusema okay, labda kama ni ugumu Gaspar nayo huyo ameachia, alafu tena ni shughuli kubwa, so inatupa na moyo sisi, kumbe tunaweza tukafanya hata kama tulikuwa na mashaka kwa kile Tunachoenda kukifanya, lakini tumeona okay, maybe labda inaweza ikawa na umuhimu.
Yes, wewe kama msanii tunataka kujua kuhusiana na swala la EP. EP kwa msanii labda inamuongezea hatua gani? Kwa sababu tunaona Ben Justin, tumeona Gaspar, kuna Pamela vile vile naye mwanadada naye anakuja na EP yake. Labda kwa wewe msanii ambaye una experience na swala la mziki, unaweza kutuambia nini labda EP inamuongezea nini msanii kwenye career yake?
Nadhani before sikuwahi kufikiri kufanya EP.
Ndio.
Kama mimi binafsi nilikuwa naona labda ina mambo mengi sana. Nikisema labda EP inaomba kwanza utunzi utulie, uandike kila kazi ambayo uwe na uhakika hii ni kazi kubwa.
Ndio.
Ambacho ni changamoto sana. Unaweza ukafanya kazi 10 ukazifikiri labda kwa akili zako ukaona hizi kazi zote ni kubwa, watu wanazichukuliaje? Mfano, kwa sababu sipendagi kudisappoint mashabiki zangu na kuangalia, na nadhani swala la EP na kazi zikiwa ni kubwa ndani yake, naelewa dogo iko sawa, sipendi kuzungumzia labda EP ya mtu yeyote, nasema kwamba upande wangu EP inakuwa naichukulia kwa kubwa sana. So ni hatua ambayo nilikuwa naifikiria labda kwenye mafanikio ndo naweza, lakini sasa hivi najiona mchanga sana kufanya swala kama EP na vitu vingine.
Kwa hiyo kwa sasa hivi bado kabisa Emoda kuachia EP bado sana.
Sio eti bado sana, kwa sababu nilikuwa najiona bado mchanga, lakini nikija kuangalia wasanii wengine ambao wanafanya vizuri na mimi nikiwemo kati ya wale wazuri, sijachukua hatua ya kufanya EP, na maana kama wanaweza wao na mimi nishinde nini na nini, ndio jambo ambalo na
Kwa hiyo tutarajie hivi karibuni EP.
inawezekana, sijajijua, labda nitaongea na kiongozi wangu akiona bora na manufaa pia, kwa sababu tutaona kile kinacho.
Ya Emoda kama Emoda, tungetamani kwanza umwambie Gaspar neno lolote lile baada ya yeye kufanikisha kuandaa kuachia EP siku ya leo. Tunaweza kumwambia kitu gani kaka?
Mimi naweza nikampa hongera kwa sababu sio jambo dogo. Sio jambo dogo na alihitaji tu kukurupuka. So dogo ni mwandishi na anaweza, so like naweza nikamwambia big keep up. Kesho kama ameanza na EP leo, kesho album itapendeza sana kwa sababu
Labda neno lolote lile la kuambia wasanii wenzako baada ya kuona vitu kama na hivi ambavyo vinaendelea kwa wasanii wetu hapa USA.
Wasanii niseme tu wa keep up like tupambane, bado hatua ni mwanzo. So kama tunaanza kuona baadhi ya mambo yanaelekea, ina maana zamani nilifika hapa kuwepo hayo mambo. Nadhani licha kama anaweza akawepo, basi mimi nilikuwa sijawahi kama kuparticipate jambo lolote au swala lolote lile. Kwa naweza nikasema wa keep up, na huu ni mfano bora waangalie kwanza.
Kwa hiyo tutegemee lini Emoda naye anaweza akafanya kitu ama shughuli kama hii ya siku ya leo ambayo Gasa ameenda kuiachia kwa siku ya leo?
Unajua chochote kile ukiwa unajua mwanzo haiwezi kukusumbua mwishoni.
Ndio.
Kwa huu ni mwanzo, mimi sijakuwa na uhakika na kuambia labda soon au hapana, labda ila niseme tu soon nitakuwa na drop kazi back to back, sio EP, ni back to back. Yeah, hizo ni kazi za kawaida. Yeah, lakini kuhusu swala la EP ni swala ambalo uombe kukurupuka na ukiliandaa unaliandaa kweli.
Yes. Na nipende kutoka kwanza kwenye swala la EP nirudi kwenye swala la kimziki. Majuzi juzi tu hapa umeachia ngoma ambayo ulimshirikisha Uba na Golden Lunda. Kama kawaida Golden Lunda mara nyingi sana tunakuona naye pamoja kwenye ngoma. Nini ambacho kinasababisha uwe unamchukua sana Golden Lunda na wasanii wengi sana kwenye mziki?
Yeah, uko na kauli umeisema kama kawaida. Yeah, I mean ni tupo karibu, tuna ule ukaribu wa sana. Nadhani ukaribu ukizidi kazi zinakuwepo back to back kama hivyo, na unakuta kazi nyingi mnashiriki, lakini sidhani kama ni kama kawaida, kwa sababu nitajaribu kwanza kujijengea mazingira na yeye ni msanii.
Yes.
Ya labda na ukubwa wake, labda tunamzuia riziki au tunafanya jambo maybe labda sija.
Yes, na mapokezi ya ngoma yako umeipokeaje baada ya kuachia? Mashabiki naona kama kawaida, mapokezi ya ngoma umeichukuliaje?
Ile ni ngoma ambayo nilikuwepo kama mtihani kwangu, nilikuwa nanizuia kazi zangu nyingi ambazo nilikuwa na plani kuzitoa kwa sababu kiongozi alikuwa anasema tuache kwanza hii iende. Mapokezi na vitu vingine labda kwangu haikuwa haifurahisha kwa sababu ngoma ilikuwa imesha expire moyoni mwangu. So sidhani kama mapokezi yake hata niliangalia hata kama inatembeaje, sidhani kama nimeshaona hiyo.
Lakini pia kabla tujamaliza, tungetamani kwanza uongee na mashabiki zako neno lolote lile kuhusiana na muziki wako kaka.
Mziki, niseme mziki ni mziki na usanii ni mzigo wa miba, ukishabeba tunaumia. Mziki una changamoto nyingi, kuna kushuka pia, kuna mabonde kwenye sanaa. Kwa akimwona mtu amenyamaza, so majungu yakawa ni mengi au matusi yakawa ni mengi, hatua ni nyingi sana kwenye maisha. Unajua kama unaenda Sehemu ambayo huijui huwezi ukapotea. In short niseme hivyo kwa sababu unaenda sehemu ambayo huijui, popote watakwambia umefika na umefika. So tuelewe, na sisi ni binadamu, tuna changamoto. Kwa tunapokea mambo mengi ambayo ni inakuwa ni kama lawama kila mara, kwa nini hivi, kwa nini hivi, kwa nini hivi. Kwa naweza nikasema tu kwa mashabiki wao wavumilivu na kazi zipo, basi tutazifanya pia.
Na unahisi ni kwa nini wasanii wakitoka nyumbani kule wanakuja hapa Marekani wanakuja kukaa kimya zaidi sana?
Kwa sababu ni nchi ya ugeni, umetoka kule, una kitanda, una kiato, na hata ukivaa kile kiato pale unajua hakiwezi kukutosheleza, na ukaangalia wenzako akawa wako hivi, labda mazingira inakuomba kwanza ujizatiti. Nadhani tunafanya kazi za kawaida, so zinakuomba pia ujipambanie mwenyewe, ununue usafiri huku, utakuomba uzingatie sana na ubanie sana hela kwa kutaka kufanya jambo fulani. Hiyo ni moja kati ya sababu, ndio.
So kabla hatujafunga kipindi, kuna kitu ambacho nilikiona kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki wana request ngoma ya Emoda Papa pamoja na Avre Simba, ile ngoma watu wengi sana wanalilia video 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 video, na ngoma ambayo imefanya vizuri sana. Hivi ni nini ambacho kinazuia sana Emoda kuachia video ile ngoma?
Kama nilivyosema, changamoto nyingi na changamoto lawama hazina sehemu nyingine ya kutokea zaidi ya kwetu sisi binadamu.
Ndio.
So changamoto ndo sisi ndo changamoto, tuna mili, tuna baadhi ya vitu ambavyo pengine tukianza kuvieleza itakuwa ni haifanani na kile tunachoenda kukifanya. Niseme tu kazi ile nina mtihani bado wa kufanyia video, hata kama sasa hivi kuna ugumu, lakini ni lazima ile kazi niifanyage video. Nimeshakutana na hizo changamoto pia.
Hapa hapa kuna ugumu, kuna ugumu, kuna ugumu. Hivyo tufafanulie kidogo, Ugumu gani?
Kuna ugumu gani hapo? Utoke wazi.
Na ndio maana nimesema maisha yana mambo mengi sana.
Hapa hapa unapenda mafumbo sana kwa mashabiki eh?
Ili sasa mimi sijui sasa naweza nikasemaje. Short ndio hivyo, kazi itatoka na video ya nadhani kazi ya baadhi ya vipande vya video vishagashutiwa, so naweza nikasema itatoka tu.
Kwa anytime uta drop kaka.
Ita drop kazi ya kama nilivyoahidi, nitakuwa na back to back. Nadhani baada ya wiki kadhaa nitaachia, lakini tumwachie kwanza mdogo wetu atambo.
Yes. So hii hapa ni Drama TV na Kaka Jambazi TV pamoja na Gapa, tulikuwa na msanii wetu na tunaye hapa Emoda Papa. Nafikiri amefunguka mambo mengi sana, tusimcheleweshe sana na kwa sababu anaelekea kuperform, so sauti sije ikaenda hapa, bado haja perform, bado mbichi mbichi kabisa. Leo anakwenda kukutana na mashabiki zake hapa Kansas City, Missouri. So tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Na kabla tujamaliza, ningetokea kila laheri la performance yako.
Asante sana.
Yes.